Bismillahirrahmanirrahim. Abdullah ibn Umar radhiallahu anhu ameeleza kuwa alimsikia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akisema, Uislamu umejengwa juu ya nguzo tano: kushuhudia kuwa hakuna anayepasa kuabudiwa ila Allah na Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mjumbe wake, kusimamisha swala, kutoa zaka, kuhiji na kufunga Ramadhani. Maelezo: mambo haya matano ndio nguzo muhimu za Uislamu. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ameufananisha Uislamu kama hema lililojengwa juu ya nguzo tano. Kalima ndio nguzo ya katikati na nguzo nyingine nne za Uislamu ndio nguzo zilizobaki za hema lililojengwa juu ya nguzo tano. Kalima ndio nguzo ya kati na kati na nguzo nyingine nne za Uislamu ndio nguzo zilizobaki za hema moja katika kila pembe. Bila ya nguzo ya katikati hema haliwezi kusimama, na ikikosekana nguzo yoyote katika zilizobaki lazima hema litaporomoka upande huo. Sasa tujipime sisi wenyewe ni kiasi gani tunalisalimisha wima hema la Uislamu. Je, kuna nguzo yoyote iliyosimama sawasawa mahali pake? Nguzo tano zilizotajwa katika hadithi hii zinaonyesha majukumu muhimu zaidi ya Muislamu, ijapokuwa Muislamu hawezi kuepuka hata moja kati ya hayo. Bado swala katika Uislamu ina nafasi kubwa baada ya imani. Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu amesema, mara moja nilimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, tendo gani la mtu linalopendeza sana kwa Allah? Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akajibu, swala. Kisha nikauliza, tendo gani linalofuata kiubora? Na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akajibu, kuwafanyia wema wazazi wawili. Tena nikauliza, lipi jingine? Na akajibu, jihad. Sheikh Mulla Al-Qari rahmatullahi alayhi amesema kuwa hadithi hii inatia nguvu hoja ya wanazuoni kwamba swala ndio jukumu muhimu zaidi la dini baada ya imani. Hii imeungwa mkono na hadithi ambamo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema swala ndio bora zaidi katika yaliyoamrishwa na Allah. Naufal ibn Muawiya radhiallahu anhu amesema kuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema, mtu aliyepitwa na swala moja tu ni kama aliyepoteza familia yake yote na mali yote. Maelezo: kwa kawaida mtu swala humpita anapojishughulisha na familia yake au wakati ana tamaa ya kutafuta mali. Kwa mujibu wa hadithi hii, hasara inayoletwa kwa kukosa swala ni sawa na kupoteza familia na mali yote. Kwa lugha nyingine, ikiwa itatupita swala moja tu, basi tuwe na majonzi sana kama tulipotelewa na familia yetu yote na mali yetu yote. Mtu anayeaminika akituonya kuwa njia fulani kuna majambazi huwapora na kuwaua watu usiku, ni shujaa gani atakayepita njia hiyo usiku? Hata mchana watu hawatapita. Ni ajabu kuwa tumeonywa mara kwa mara na Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam ambaye tunaamini kuwa ni mjumbe wa kweli wa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ni mwongozo wake unatuathiri vipi? Kila mmoja ajipime. Ibn Abbas radhiallahu anhu ameeleza kuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema, mtu atakayezijumuisha swala mbili bila udhuru mkubwa kaufikia mlango miongoni mwa milango ya kabair, madhambi makubwa. Maelezo: Ali radhiallahu anhu ameeleza kuwa Mtume mtukufu sallallahu alayhi wasallam wakati mmoja alisema, msicheleweshe mambo matatu: swala muda wake ukishaingia vizuri, mazishi jeneza linapokuwa tayari, ndoa ya mwanamke ambaye amepata mchumba anayefaa. Watu wengi ambao hujihesabu kuwa ni Waislamu wa vitendo huakhirisha swala kwa visingizio hafifu vya safari, kazi au biashara. Kuiakhirisha swala hadi muda wake ukapita bila ya udhuru mkubwa kama ugonjwa na kadhalika ni dhambi kubwa, ijapokuwa sio yenye kuangamiza zaidi ya kuacha swala, lakini ni mbaya sana. Abu Huraira radhiallahu anhu ameeleza kuwa alimsikia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akisema, la kwanza kuhesabiwa katika amali za mja siku ya Kiyama ni swala yake. Ikiwa itatimia, basi mtu huyo atafaulu na kuokoka, na kama swala yake itakuwa haikutimia atahasirika vibaya sana. Ikiwa kutakutwa upungufu katika swala yake ya faradhi, Allah atasema kuwaambia malaika, tazameni kama mja wangu anazo swala za nafli. Kisha upungufu katika faradhi utajazwa kwa swala za nafli. Kisha amali zilizobaki, saum, zaka na kadhalika, zitahesabiwa namna hiyo hiyo. Maelezo: hadithi hii inatufunza kuwa lazima tuswali swala za sunna za kutosha kujaza mapengo katika faradhi zetu. Tabia ya watu wengi ni kusema inatosha kuswali faradhi tu, hizi sunna ni za wakubwa. Ni kweli kuwa faradhi ikiswaliwa inavyopaswa inatosha, lakini je, ni rahisi kuiswali inavyotakikana? Bila shaka kutakuwepo mapungufu hapa na pale, na hakuna njia za kujazia ila kwa kuswali sunna. Ipo hadithi nyingine inayozungumzia jambo hilo kuwa uzuri zaidi inasema, swala ndio jukumu muhimu zaidi lililoamrishwa na Allah na ndio la mwanzo kwenda kuhesabiwa siku ya Kiyama. Kama swala ya faradhi itakutikana ina kasoro, basi kasoro hiyo itajazwa kwa swala za sunna. Saumu ya Ramadhani itafuatia kuhesabiwa na upungufu utakaokutikana ndani yake utajazwa kwa saumu za sunna. Kisha zaka itafuatia kuhesabiwa katika namna hiyo hiyo.
Kama baada ya kujazia kwa sunna amali njema zitakutikana ni nzito katika mizani, mtu mwenye amali hizo atapelekwa janna, vinginevyo atapelekwa motoni. Ilikuwa desturi ya Mtume mtukufu sallallahu alayhi wasallam kuwa kila msilimishapo mtu la kwanza alimfunza ni swala.